Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Baada ya wiki kadhaa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kusimama, kuipisha michezo ya Azam Sports Federation Cup ambayo ilikuwa ikiendelea kuchezwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022, michezo ya kwanza ya mzunguko wa 14 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imeanza, na michezo hiyo ilikuwa iko miwili siku hii ya leo. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya Kwanza, na mchezo mwingine ulikuwa ni wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa michezo hiyo yote imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Ruvu Shooting waliwakaribisha Mbeya Kwanza, wao wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Mchezo huo umemalizika kwa sare ya bao 1-1, na goli la kwanza la Ruvu Shooting lilifungwa na Sadat Mohamed dakika ya 36 katika kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili dakika ya 51 Habibu Kiombo aliweza kuipatia Mbeya Kwanza goli la pili na kuweza kusawazisha katika mchezo huo, na mchezo huo kuweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo huo Simba Sports Club walikuwa wanakaribisha Tanzania Prisons, na mchezo huo umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, goli ambalo lilifungwa dakika ya 69 kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa mshambuliaji wao Meddie Kagere. Kwa hiyo michezo hiyo yote imeweza kumalizika siku hii ya leo na matokeo yake ndiyo yapo hivyo kama nilivyokuambia. Na kama ilivyo kawaida yetu, michezo ambapo inakuwa imechezwa na matokeo yake yanapokuwa yametoka, basi na msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unatoka na huwa una mabadiliko kadhaa kutokana na michezo ambayo inakuwa imechezwa. Na mwaka huu wa 2022 katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni timu 16 tu ambazo zinawania ubingwa wa michuano hii. Nitakusomea timu ya kwanza mpaka timu ya mwisho na nafasi ambazo wako nazo na michezo ambayo wamecheza. Ukumbuke huu ni mzunguko wa 14 wa michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ndio kwanza umeanza. Basi nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 35. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 28. Nafasi ya tatu ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 22. Nafasi ya nne ni Azam FC, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 21. Nafasi ya tano ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 18. Nafasi ya sita ni Namungo FC, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 17. Nafasi ya saba ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 17. Nafasi ya nane ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 17. Nafasi ya tisa ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 16. Nafasi ya 10 ni KMC, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 11 ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 12 ni Mbeya Kwanza, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 14 ni Ruvu Shooting, Wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 15 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022. Kama ilivyo kawaida, siku ya kesho ya tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2022 kuna michezo miwili pia tunatarajia kuishuhudia, na matokeo yake yakitoka tutakuletea kama ilivyo kawaida. Mchezo wa kwanza ni wa KMC wakiwakaribisha Biashara United, na mchezo mwingine ni wa Azam Football Club wakiwakaribisha Dodoma Jiji. Michezo hiyo yote itachezwa siku ya kesho ya tarehe 4, na mchezo wa KMC dhidi ya Biashara United utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na mchezo wa Azam Football Club ambao watawakaribisha Dodoma Jiji, mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Kwa hiyo mzunguko wa 14 wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tayari umeshaanza, na kwa siku hii ya leo kama nilivyokuambia ni michezo miwili tu ambayo ilikuwa ikichezwa. Mchezo wa kwanza ukiwa ni wa Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya Kwanza, na mchezo mwingine ukiwa ni wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo michezo mingine ambayo nimekuelekeza itakayochezwa siku ya kesho, basi tutaishuhudia na matokeo yake yakitoka nitakuletea kama ilivyo kawaida, na ni wazi kabisa msimamo wa ligi kuu utakuwa umebadilika, sio kama utakavyokuwa siku hii ya leo. Nini maoni yako juu ya michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.